Wale hawakujui unaitwa nani?
Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren.
Nilisikia ulikuwa umeshikwa na polisi alafu umeachiliwa.
Kazi ya Mungu imetendeka.
Hiyo ni poa, lakini wewe siku hizi hata kupumua tu una trend.
Nayo ni kazi yake Papa Mungu.
Na kutokana na trends zako na kukuona ukiwa tajiri mkubwa wa mali mingi sana.
Mali yangu huenda ni nywele na ndefu.
Yesu!
What did you say?
Mali yangu huenda ni nywele na ndefu.
No, they where God keep you abeg.
What do you mean wakati na expect by now uko na magari?
Kwangu hata sina baiskeli pekee.
Na sadaka ya Sunday wewe upata ngapi kwani?
Sadaka ni shilingi 250. 250. Na nyanya ndani sita na vitunguu vinne.
Ni kanisa ama ni kioski?
Kanisa.
My friend, wewe ni maskini wa mwisho.
250 na venye uko na kanisa kubwa na supu hivyo.
Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope.
But si uko na nyumba ya permanent ya kifahari?
Si permanent.
Wewe ni wewe shetani alihamia kwako.
Guy, yani uchumi wa Ruto unamuumiza mpaka Yesu.
Ah, that is a miracle. I can't accept that.
Oh my God.
Ni kunoma kweli. Yesu unaweza ambia nini wa Kenya basi?
Nini?
Simu na kasikuka.
Haiwezekani kitu kama hiyo.
Alafu Hasla bana, saidia Yesu na gas cooker.
Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi.
Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Kila mtu ajipange na staili yake.
Mbona useme hivyo?
Ni kweli. Gharama ya maisha iko juu.
Kama Yesu anateseka hivi, what about wale mapasta wanamhubiri kama akina Pastor Nganga?
Nganga gani? Nganga gani? Hii, wewe mtu mjinga sana.
Komanda, si ni wewe, si wewe ndio huwa unahubiri huyu Yesu?
Nani? Nani? Funga mdomo yako. Hii, hapana, hiyo ni ukora.
So unataka kusema hauishi maisha kama yake?
Nani anakuambia hivyo? Mimi si maskini.
Really?
Ah, wewe wacha kisalani yako.
Wallahi unakaa muongo.
Enda ukavute bangi.